Ndugu yetu hapa anauliza, asema mimi nauliza hivi, ikiwa mtu ataswali rakaa tano kwa kusahau halafu akakumbuka kwamba ameswali rakaa tano, je, anatakikana afanyeje? Airudie swala au asirudie? Au kipi akifanye?
Anayesali rakaa tano kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasali, analeta sijidatu sahwi, alafu basi analeta sijidatu sahwi basi yani. Na wanasema kwamba aliyofanya akasahau vile ni shetani, ili amvurugie ibada yake ya sala. Kwa leo ile kusujudu mara mbili, sema targhima li shetani, ni kama vile kumpiga shetani na kumfanya ajisikie vibaya kwamba mwenzangu kaamrishwa kusujudu, amesujudu, mimi nimeamrishwa kusujudu, nimekataa. Kwa leo katekeleza kaswali rakaa tano, akakumbuka mimi swali rakaa tano, kashatoa salamu, atakaa pale pale alete sijda mbili, alafu basi swala imepita. Allahu a'lam.
Hiyo kuna ile haya, akaswali rakaa tano akakumbuka pale pale hajainuka katika kile kikao chake, lakini kuna ile kwamba nishatoka nje, nishafika nyumbani, unakumbuka da, kumbe pale niliswali rakaa tano, pale atakiwa afanyeje?
Wanasema wanachuoni rahmatullah alayhi, mtu ambaye kwenye sala yake kulikuwa na shida, sawa sawa ni ya kuzidisha ama ya kupunguza, kulikuwa na shida ima ya kupunguza ama ya kuzidisha, lakini kile kitendo cha kutoa salamu na kukumbuka kwake kikawa ni kirefu mno,
Ndio.
yani mpaka alikwenda sokoni akafanyaje hivi, akaenda akafanyaje, akazunguka huko mpaka akafika nyumbani, muda umepita. Huyu kama ni kitendo cha kwamba alipunguza ile swala, bidi airudie. Lakini kama ni pale pale anasali kile alichopunguza, alafu analeta sijda sawa. Hivyo hivyo mtu ambaye aliswali rakaa tano akaja akakumbuka baadaye huko, unaona, itabidi sala aje isali. Sala aje isali baada ya kukumbuka yote. Lakini kama ni pale pale tu basi, au ni kipindi kidogo ambacho inahesabika alikuwa mwenye aleta dhikri pale na nini, basi ataleta sijda mbili, alafu sala yake itakuwa imekamilika. Wallahu a'lam.